Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema azma ya serikali ni kuwa na uchumi wa kidigitali kutokana na matumizi ya rasilimali ya habari na maziwa katika kuimarisha uchumi pamoja na kutoa fursa za ajira. Akifungua mkutano wa sita wa TEHAMA katika ukumbi wa Golden Tulip, uwanja wa ndege Zanzibar, amesema shughuli za kiuchumi, kijamii na uzalishaji wa kiuchumi zinaendeshwa na kutumia teknolojia ya TEHAMA, hivyo serikali itahakikisha inatumia mabadiliko ya kidigitali ndani ya uchumi wa bluu ili kuleta matumizi makubwa ya kiuchumi ndani ya jamii.
Kwa hakika tumeona fahari kubwa kuwa wenyeji wa kongamano la sita la mwaka la TEHAMA Tanzania kwa mwaka huu wa 2022. Nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Nape Nnauye pamoja na wizara anayoiongoza kwa kuandaa na kuona umuhimu wa kongamano hili kufanyia hapa Zanzibar. Kufanyika kwa kongamano hili hapa Zanzibar kunaendana kabisa na kauli mbiu ya kongamano hili ambalo limelenga kuleta chachu katika sekta ya TEHAMA kwa kuwaleta pamoja wadau wote kufanya majadiliano na kubadilishana maarifa kuhusu masuala yanayohusiana na sera, utafiti, uvumbuzi na masuala ya biashara ya uchumi wa kidijitali na uchumi wa bluu.
Aidha, Rais Mwinyi amesisitiza kuwa serikali imedhamiria kutumia mabadiliko ya kidigitali ndani ya uchumi wa bluu ili kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii.
Nafahamu kuwa kutakuwa na majadiliano mbalimbali kuhusu mchango wa sekta ya TEHAMA katika uchumi wa bluu, hasa kwa kuainisha jinsi gani unavyoweza kuongeza uchumi kwa jamii na pia kuongeza pato la taifa. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wa masuala yanayohusu TEHAMA, wataalamu katika TEHAMA, watafiti, wawekezaji pamoja na wadau wote wengine kwa kuwepo kwenu hapa na kufanikisha shughuli hii muhimu. Hii ni ishara njema kwamba kweli ile azma ya serikali ya kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kidijitali, yaani digital economy, itafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Katika muongo uliopita, nchi mbalimbali duniani zimeonyesha ongezeko kubwa la matumizi ya rasilimali za bahari na maziwa. Naomba mpate fursa ya kuitembelea Zanzibar na bila shaka mkirudi mtakuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, sasa napenda kutangaza rasmi kwamba mkutano wa sita wa TEHAMA nchini Tanzania kwa mwaka wa 2022 umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mwanzoni, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nape Moses Nnauye, amesema teknolojia hiyo itaweza kutengeneza fursa kwa vijana kwa kuongeza uchumi katika jamii na kukuza pato la taifa.
Katika siku hizi tatu, masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya TEHAMA yatajadiliwa kwa nia ya kutengeneza fursa kwa vijana na pia kuongeza pato la taifa haswa kwenye uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, tunategemea kongamano la sita la mwaka la TEHAMA Tanzania kuibua michango mbalimbali yenye kuonyesha jinsi sekta ya TEHAMA inavyoweza kuchangia maendeleo ndani ya uchumi wa bluu na uchumi wa kidigitali. Tunategemea haya yote kwa kujadiliana na kujifunza kwa wenzetu yataongeza uchumi wa jamii na pia pato la taifa letu. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu iliyobeba kongamano hili ni kutumia mabadiliko ya kidigitali katika uchumi wa bluu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa kauli mbiu hii, ni wazi kuwa sekta ya TEHAMA ni sekta mtambuka na ni wazi kuwa aina mbalimbali za miundombinu ya kidigitali inahitajika kwenye uchumi wa bluu ili kuleta maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais, katika kongamano hili wataalamu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi watatoa mada katika siku hizi tatu. Baadhi ya mada hizi zitagusa maeneo ya TEHAMA na utamaduni, TEHAMA na utalii, TEHAMA na ubunifu, TEHAMA na utoaji huduma kwa umma, sheria mbalimbali za TEHAMA, usalama mtandaoni na TEHAMA na uchumi wa bluu.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema matumizi ya teknolojia ni muhimu ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyokwisha kuelezwa, madhumuni makuu ya mkutano huu wa sita wa TEHAMA uliojumuisha wadau wa sekta ya TEHAMA wakiwemo taasisi mbalimbali za kiserikali, sekta binafsi, washirika wa maendeleo, wawekezaji, wabunifu na watafiti kutoka ndani na nje ya nchi, ni kuwaweka pamoja wadau hao wa TEHAMA kujadiliana juu ya maendeleo ya sekta ya TEHAMA, kuona fursa ziliopo katika uwekezaji, lakini pia kubainisha changamoto na kubadilishana ujuzi na uzoefu katika fani hii kwa lengo la kuongeza mchango wa TEHAMA katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa letu. Na katika kufikia madhumuni haya, mkutano huu kama ilivyokwisha elezwa umehusisha maonyesho ambayo tulipata fursa ya kuyaona baadhi ya sehemu, maonyesho ya vifaa na teknolojia mbalimbali za habari na mawasiliano, lakini pia kutakuwa na uwasilishaji wa mada mbalimbali zitakazotolewa na wabobezi katika tasnia hii, na pia kutakuwa na mijadala juu ya mada mbalimbali zitakazowasilishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano huu inasema kutumia mabadiliko ya kidijitali katika uchumi wa bluu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kwa maana leveraging digital transformation in the blue economy for social economic development. Kauli mbiu hii imesadifu mtizamo na mwelekeo wa serikali zetu zote mbili ambazo zimedhamiria kwa dhati kutumia rasilimali tulizonazo za bahari na maziwa katika kukuza fursa za uwekezaji, hasa katika sekta ya uvuvi, sekta ya utalii, usafiri na usafirishaji baharini na majini, mafuta na gesi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkundwe Mwasongwe, amesema ameiomba serikali kuweka kipaumbele katika bajeti zao masuala ya TEHAMA ili kukuza mawasiliano ambayo yana kasi kubwa katika kukuza uchumi wa nchi.
Mifumo ambayo itatumika kukuza uchumi. Mheshimiwa Rais, tunatambua jitihada za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kukuza uchumi wa bluu ambao ndio kitovu kikubwa sana ambacho msingi wake utategemea teknolojia mpya. Mheshimiwa Rais, ombi langu kwa serikali zote mbili, moja ni kuwezesha taaluma hii iweze kukua nchini ili iweze kuwasaidia Watanzania wote katika kufanikisha malengo za serikali zote mbili. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kwenye mwaka wa ujao wa bajeti, kila serikali iwekeze uwekezaji mkubwa ili TEHAMA iweze kukua. Lakini ombi la pili ni kwa wadau. Mheshimiwa Rais, wadau wengi wamenufaika sana na teknolojia. Kwa hiyo tunaomba wanapokuwa wamenufaika, taasisi zote zinazohusiana na fedha ziweze kurejesha mrejesho wa kutoa huduma kwa wananchi ili waweze kunufaika na teknolojia.
Mkutano huo wa siku tatu ambao umeshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo taasisi binafsi na za kiserikali wenye lengo la kujadili juu ya maendeleo ya sekta ya TEHAMA, kuona fursa zilizopo katika uwekezaji wa kubainisha changamoto, kubadilishana ujuzi na uzoefu kwa lengo la kuongeza mchango wa TEHAMA katika maendeleo ya jamii na kiuchumi katika taifa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.